Na kweli leo Mungu amesikia maombi. Wacha sasa niwaambie, tunaenda kusafirisha Raila Odinga, William Ruto nyumbani. And I am telling you, take this to the bank. Take this to the bank. Wacha niwaambie leo, watu ambao wamekuwa wakikula hii nchi wakitupuliza polepole ati tusisikie uchungu, huyo mzee wenu na tumemwonea 18 raundi hii ukumbavu anatembeanga huku nje ati ana consult, bwana atajua ajui, tutamshughulikia. Saa hii kwa acha niwaambie, saa hii hakuna ati Raila alipigania demokrasi, tumeweka kando. Sasa ni Raila unyo kwa unyo, my friend atajua ajui. Ati imagine, sababu Rais William Ruto alitumia more than 13 billion kule AU. Sasa amerudisha mkono. Well done, Raila Odinga. Congratulations. Now we want to tell you, shikilia yeye mzuri, sababu sisi tutakufagia kabisa na utaenda, my friend. This time round ndio Raila atajua kweli Wakenya tumeamua. Wale watu wametukula ya kutosha. Pesa ya NHIF hakuna. 1.3 trillion imeenda ikameza maji, na expert wake ndio wako treasury, si ni expert wake walienda na 1.3. Sasa anakuja kutuambia nini? Nini hatumjui? Mimi nataka kuambia wananchi sasa, tuanze sasa harakati ya kutoa wakora kwa hii nchi. Hata Mende itakuwa rais, hata Mende inaweza kuwa rais, sio lazima hao watu wakuwe rais hapa. Nyinyi mnateseka, hamuna makazi sababu ya watu wawili, ya Raila Odinga na William Samoei Ruto. Na hiyo wakati imefika, wananchi tuungane mkono pamoja, ili tupeleke hao watu, ili mpate amani na mpate kazi. Ni mtaendelea kukaa kwa mawe, Raila akipewa mabilioni akibeba akipelekea huko kwake. Bwana, hatutakubali. Kwa kila serikali lazima Raila akuja handshake. Mapresident wote Raila amekuwa kwa serikali, alafu anakuja kutudanganya ako nje. Saa hii ndio tumemwonea itini. Wallahi huyu mjamaa, huyu mzee. Je, mnasemaga ji? Huyu tunaenda kumshughulikia, msijali. Hujajua uzuri sisi saa hii tumejua hii maneno. Ngoja uone 2026 tutakuwa hapo juu ya gari. Huyu mzee tutafagia yeye hata atatamani kutoka nje. Mimi nataka kuambia wananchi, nyinyi mmeona wale watu wameshikana, na ninataka kuambia jamii yangu ya Western, tafadhali nitaendelea kusukuma hii kitu. Watoto wetu wa Western, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, kaunti tano, na waomba tafadhali, tumekuwa masikini ya kutosha sababu ya huyu mzee. Hiyo imetosha. Mahali ametufikisha kama Waluhya imetosha. Sasa saa hii tunaamua kama jamii, tunaamua kama jamii. Hata mumeona Wetangula hakukuwa KICC, Musalia Mudavadi hakuwa KICC. Mtoto wetu Mudavadi ameambiwa aachane na Prime Minister, akakataa kule State House. Sasa saa hii anasukumwa aachilie. My friend, saa hii sisi Waluhya, haki ya Mungu, nyi watu wa maji mjipange. Hamtatuchezea, hamtatuchezea. Raundi, wacha nimalizie. Kiongozi ambaye anaenda kuendesha Waluhya ni George Natembeya, na hakuna mtu atatupinga raundi. Raundi, jamii yangu, tafadhali Waluhya, mimi nawaomba, nawaomba tafadhali kwa jina la Mungu, tuwachane na watu wa maji. Hii imetosha. Umasikini imetutosha, na sisi tunaendelea tutashughulikia huyo mzee akatae akubali. Tupate hata anakuja Western kutuambia nimekuja, aende afanyie Kisumu.
Time, time, time. Number 5, number 7.